Uongo kuzungumziana. Tafuteni kwanza wale watu waokoke, kanisa lijae. Mtazamo wa Paulo, twende.
Nitarudia pale 11. Hali mmejazwa matunda ya haki
Ndio.
kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu safi, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Twende chini.
Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata
Ndio.
yametokea zaidi kwa kuieneza Injili.
Majaribu nilipata, Paulo anaongea. Kama leo niko jela, nimefungwa, ni kwa sababu ya nini? Ya Injili. Sasa wewe wakikwaza kidogo tu, ukisikia wanakusema kadogo tu, wewe unaona mtu anasema hapa mimi hiyo kanisa, kanisa ziko nyingi tu. Nikwambie siri, kanisa lenyewe unapata kwa majaribu, ndio kanisa lako. Kwa hiyo unakaa unajaribiwa, ndio basi yako ile. Mnanielewa? Nishasema hivi. Wenyewe unaishi, unaimba, unaomba, unapata majaribu, wenzako hawakupenda, wanakusema vibaya. Pale ndio kuko baraka zako, Mungu anataka ukae hapo. Mnanielewa? Unapojaribiwa ndio Mungu anatukuka ndani yako. Ndio Mungu anakuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio Paulo anawaonesha haya nimepitia ni kwa sababu ya Injili. Singekuwa mhubiri kama hivi siko jela. Lakini kwa sababu nilimsema Kristo tu, watu wakasikia roho mbaya mpaka wananifunga. Sasa sisi hapa hatujafikiwa kufungwa, ingali ya kusema kidogo tu, vikwazo vidogo nakata tamaa. Mungu atuhurumie. Maliza babangu.
Pale 13.
Inasema nini?
Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wageni na kwa wengine wote pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
14. Na wengine wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakipata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu.
Kuna wengine nao walisikia Paulo anafungwa, lakini wakataka wazipitishe, wazidi sasa zaidi. Mwenzetu yuko jela, haijalishi yuko jela, sisi tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe ndugu yako mmoja tu bakamwambia wewe umefanya kosa hapa, hivi leo tunakutenga. Ulikuwa unaingia kwa sababu ya mtu. Na unasema na mimi hapa naenda nyumbani. So amemtenga fulani. Hauko Mkristo. Kristo anapambana na maisha yake. Kristo anaangalia yaliyo mbali, ndio aangalie nini atafanya. Mungu atuhurumie sana. Tumtumikie Mungu. Tunapotumika ndio Mungu anatuona. Twende. Biblia inasemaje?
Pale 14.
Ndio.
Na wengine wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakipata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kulinena
Ndio. Aha. Ndio. Ulinena neno?
neno la Mungu pasipo hofu.
Ndio. Wamezidi kuongea pasipo hofu.
Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya
Ya usuda.
husuda na fitina, na wengine kwa nia njema.
Ndio. Amen. Hapa ndio kuko neno nilikwambia tuhubiri Yesu Kristo, tufanye kwa nia njema. Wengine wanahubiri kwa fitina na usuda. Unaimba. Mimi na mimi natokea namwambia tena mwenyekiti huyo hajui kuimba. Unasikia kama mimi ninaleta mengine maneno ya fitina na usuda, kinyume na kumwambia anafanya vizuri. Mimi nasema huyo hafanyi vizuri. Wanasema mmoja walihubiri kwa nia njema, wengine wakahubiri kwa nia ya fitina na usuda. Sasa sisi waimbaji ni wahubiri, waombaji ni wahubiri, wahubiri wa kutangaza habari njema barabarani ni wahubiri, hao watumishi wa Mungu ni wahubiri. Sasa tufanye kwa nia njema. Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe ukwazo la kubeba habari mbaya.
Bomoka. Pambaneni muangalie namna kanisa mtalijenga hivi mnalianzisha, mkapokee taji la uzima. Mfungane mikono, umoja ni nguvu na udhaifu ni nini? Sasa hivi mfungane, muangalie iwe mpiti ni kubwa, ni kubwa sana. Nilifika Dar es Salaam, ni kubwa. Kigoma, sasa nashangaa hapa Mwanza, ninajua liko Sengerema, si ndio? Hapa sasa katikati ya mji ndogo, si nini ndio mnaanzisha? Ni kweli ni uongo?
Ni kweli.
Fanya vizuri, Mungu naye akasema kwa sababu umefanya vizuri na mimi nitakulinda. Nikaja nikalogwa, nikapewa nyama ya mtu kwenye chakula. Lakini kwa sababu mimi kitu nilianza nikiwa mtoto mdogo, nilitafuta Yesu nikiwa na miaka 8. Tukasikia watu wanatabiri, tukaenda tukawafungulisha na sisi tujazwe. Nikiwa miaka si hao wanapoimba hapa ni watoto wa miaka 8. Ndio wakati mimi nilitafuta. Wakatuambia mnatafuta nini? Tukasema tunataka kujazwa. Wakatuambia ninyi ni watoto, tukasema hata jeshi tuko watoto, tunataka kujazwa. Wakatuambia sasa mnabidi mtubu dhambi za kitoto, tukasema tutatubu dhambi za kitoto mpaka tujazwe. Tafuta Mungu. Tukasema hatujui namna wao wanatubu dhambi. Wakatuelekeza unapotubu.